Niko na ujumbe ningetaka kupass kwa watu wote ambao wanajiita marafiki zangu, supporters wangu, na pia kwa wale ambao pia wanapenda kupropel ama kusail kwa majina za watu. Mimi huku kwa TikTok mkiingia live, don't mention me unless niko kwa hiyo live. Sitaki kumentioniwa hata kwa uzuri. Hata kusema nilikutenda wema, mkiwa live mnaanza story zangu Kasolo, Kasolo, Kasolo. Don't mention my name. Nimeomba kwa heshima kubwa sana, achaneni na industry, achaneni na brand yangu. Saa hii jina yangu haina matope, msitake kurudisha jina yangu kwa maneno ambayo ni maovu. Na pia kwa wale ambao pia mna post clips zangu za kitambo ati unasema oh Kasolo haisi, no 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 no. Isu nitakuya ando ni muthuku. So don't pretend as if you are my friend. We post clips yako si atene ngine na maybe minaneka. Biblia siasisia maundu matene ni mavitu na Yehova ni wikite undu mweu. Ila uthi ukosa clip ni nene to thuku kana clip maybe nakosania na mundu, it's a way ya kumbumisha. It's a way of kumbonethia. Yani sitaki. Wacha mambo ya kitambo yabaki ya kitambo. Na yetu ala mwiwa amwe desperate kulika live kwambia ku mention masitwa mandu. Mimi don't mention me please. Don't mention me. Hata kama unanipenda, don't mention me. Just go live, do your shit and don't mention me. Na waomba tu jina yangu toeni kwa midomo yenu. Hainifurahishi wakati nakutana na clip mtu ananitaja. Yaani we kalenze almost 2 hours with the topic ni Kasolo, Kasolo, Kasolo. You have your brothers, you have your father, your mother, you have your family members. Please, can you make use of them? Can you mention their names? No utumia masitwa kuweta ndo weta boyfriend yaku, weta ndo maku, weta sindula wika. Stop mentioning my name in your nonsense. Naomba tu. Ekani nakwa. Niacheni tu, niacheni tu mimi. Achaneni na mimi. I have gone through enough. Please don't involve me in your nonsense. Don't involve me in your shit. If you want to do your shit, do it alone, please. I beg you, I beg you, I beg you. Mimi achaneni na mimi. Mimi brand yangu sasa imesimama, iko sawa. Acheni kumention jina yangu kwa vitu zenu. Likala hivyo uwe tesindla wika, idho dhowasa matu madhosia. But kutaja jina yangu itakuwa vibaya sana. Sitaki. Naomba tu. Asante kwa wale mmekuwa mkinitia moyo na kunisupport. Thank you.